Ya pili. Tumesikia sauti za wananchi kutoka kaunti ya Meru, mtazamaji, kuhusiana na mchakato wa BBI. Hebu sasa tufululize hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo mwanahabari wetu Kevin Ogutu anazungumza na wananchi kuhusu ripoti hiyo. Tupate kusikiza kauli zao kwa sasa. Kelvin, karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Wananchi kutoka kaunti ya Kisumu wanasemaje kuhusiana na BBI?
Naam, asante sana kaka Nick Wambua, na nipo hapa katika mji wa Kisumu, na ni mji huu ambapo siku chache tu zilizopita Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga walikuwa hapa kwa minajili ya kufungua baadhi tu ya miradi ambayo serikali kuu imekuwa ikigharamia katika kaunti hii, na ni mkaribisho ambao haujaonekana kwa muda mwingi, kwani wananchi walifurahi sana kumwona kiongozi wao akija hapa, na ni katika hotuba yake katika uga wa Jaramogi Oginga Odinga ambapo alisisitiza kwamba ipo haja ya Wakenya wote kuweza kusupport ripoti ya BBI. Lakini mbali na hayo, vile vile Wakenya kutoka katika mji huu wa Kisumu wamekuwa wakifuatilia yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika ukumbi wa Bomas of Kenya mjini Nairobi, na nitakuwa na baadhi ya wenyeji hapa waweze kuzungumzia yale ambayo yameendelea. Iwapo wamesoma ripoti pia wataniambia, na hivyo hiyo ndio utaratibu ambao tutachukua. Kwa hivyo karibu kwenye Mbiu ya KTN. Obungu Owich, Mbugu Owich ni Kwambua ni mmojawapo wa viongozi wa vijana katika kaunti hii. Tumekuwa na uzinduzi wa ripoti ya BBI. Kumekuwa na baadhi kila kiongozi amekuwa akisema yale ambayo angependa kusema, wale ambao yale ambayo yanafaa kutiliwa mkazo na kadhalika. Lakini kutoka kwako wewe kama mtu ambaye amekuwa katika kipaumbele masuala ya vijana na kadhalika katika kaunti hii, labda tupe tu maoni yako kuhusiana na ripoti hii. Na lakini kabla tujafikia hapo, umesoma ripoti hii ya BBI?
Asante sana ndugu Kevin. Mimi kwa majina naitwa Sospita Obungo Wich. Sospita Obungo Wich pia ni organizing secretary wa ODM Kisumu Central. Pia mimi pia ni mwanasiasa ambaye anapiga siasa zake katika ward ya Kondele. Mimi nikisimama hapa siku ya leo, ningependa mimi pia nitoe maoni yangu kuhusu mijadala ama hii maneno ambayo inaendelea mbele hii ya BBI. Ni kweli kwamba BBI nimepata kutafuta document na nimeisoma kiasi, ambapo nina chenye naweza nikasema kwa siku ya leo. Na kando na hayo pia mimi pia ni mmojawapo wa vijana ambao walipata kupewa nafasi ile wakati ya kwanza, ile yenye watu wenye walipewa nafasi ya kutengeneza mambo hizi za BBI walipokuja hapa Kisumu, ama ile kamati ya BBI walipokuja hapa Kisumu katika hoteli yetu ya Acacia. Nilikuwa pale na nilipata kuweka mambo ambayo yanapata kuhusiana na mambo ya vijana.
Kwa hivyo kuhusiana na uzinduzi wa ripoti hii leo, kuna baadhi tu ya masuala ambao watu wamekuwa wakizungumzia, swala za uchaguzi, sheria za uchaguzi na kadhalika, vijana kupewa nafasi ya kufanya biashara, kupewa hela na kadhalika, wale ambao wako katika shule, vyuo vikuu, kupewa muda wa miaka 4 baada ya kuhitimu ndio waanze kulipa ile loan ambao wamepewa, na kumekuwa tuna masuala mengi ambayo yamekuwa katika ripoti hii. Kwa hivyo wewe kama kiongozi ambaye ni kijana, labda tuelezee hisia zako kuhusiana tu na baadhi ya masuala ambayo yako katika ripoti hii ya BBI.
Basi Bwana Kevin, kusema kweli vijana wameteseka sana, na vijana tumechukuliwa kila wakati, sisi ndio tunawekwa kipaumbele na tunatumika katika ile nafasi za kupiga watu ama kufanya siasa ile yenye haiboreshi maisha yetu. Kwa hivyo hii BBI venye nimepata kuisoma kidogo, nimeona kwamba BBI inashughulikia maneno ya vijana. Ukiangalia katika BBI pale pa proposals, kuna maneno ambayo inazungumzia ya Youth Commission. Hiyo mambo ya Youth Commission itazungumzia mambo ya empowerment na kuleta zile social welfare, maneno zote za vijana itapata kutengenezwa pamoja katika ile ofisi ambayo itakuwa imepata kutengenezwa. Kando na hiyo pia kuna youth incubation centers ambayo zitakuwa katika counties ama pengine penye tunapatikana hapa chini kabisa, pengine wards zetu zenye tutakuwa, italingana na penye tawekwa. Katika hizo youth incubation centers pia vijana pia watapata nafasi kupata maarifa kuhusiana na biashara ama kupata pesa ambazo watafanya nazo biashara. Kwa hivyo hapo naona vijana Tayari wamewekewa kitu, na hapo sasa tunakuwa na ile tunaanza kuwa na ile roho ama moyo, tunaweza kuwa sasa inatupendeza kama sisi, sababu hiyo inaweza kuleta sasa ile nyuso yetu itakuwa na furaha. Kando na hiyo pia hii maneno ya vita baada ya every 5 years watu wakitoka katika elections, hiyo ndio imekuwa na shida sana. Kwa hivyo BBI naona kwamba inaenda kuleta ile kumaliza ile maneno ya the winner takes it all, sababu katika hiyo structure wameweka maofisi tofauti tofauti. Wameweka ofisi ya official opposition leader ambaye atakuwa the second runners up baada ya elections. Yeye pia atakuwa na ofisi yake na atakuwa nominated katika National Assembly. Kwa hiyo pia italeta ile nafasi nzuri ya kumaliza ile vita baada ya election. Alafu tena naona ofisi ya Prime Minister pia imewekwa pale, president pia iko, two deputy prime ministers pia imewekwa na deputy president pia iko. Kando na hiyo, ningependa kusema kwamba devolution pia naona imeguswa, sababu wards pia itakuwa na pesa 5% itakuwa inakuja kwa wards, italeta development kwa ward. Kwa hivyo hiyo pia naona ni kitu nafaa ni support, na kando na hiyo ile 15% pia naona wameisukuma mpaka 35%. Hiyo ita open up areas for business na hizi counties zetu pia zitapata maendeleo sana. Kwa hivyo hapo mimi nasema BBI kama imeletwa, sisi kama vijana haswa hii area na pande ya ODM pia, mimi nitawahimiza vijana wapate kuchukua hiyo kopi na wapate kuisoma, na kama imefika wakati wa kuisupport, tuisupport vilivyo.
Naam, asante.
Asante sana Bwana Kevin.
Naam, asante kaka Nick Wambua. Huyo ni Obungo Owich ambaye ni mmojawapo wa viongozi wa vijana hapa na vile vile ni mwanasiasa kwa kiasi kikubwa pia, na kile ambacho anasema ni kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe amewahimiza Wakenya kila mmoja ahakikishe kwamba amepata nakala ya ripoti ya BBI na kuweza kuisoma ili awe na uamuzi mwafaka. Kwa hivyo kutoka hapo sina la ziada, bali narejesha kwako studio Nick Wambua.
Asante sana Kelvin Ogutu kutoka kaunti ya Kisumu. Na mtazamaji, sasa kutoka kaunti ya Mombasa ni kwa mwanahabari wetu Tobias Chanji ameweza kuzungumza na wananchi na haya hapa ni maoni yao.
Vile vile kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa na eneo zima la Pwani, wakifuatilia tu ule uzinduzi wa jopo la BBI katika eneo la Bomas kule Nairobi. Kumbuka kuwa kuna baadhi ya viongozi vile vile ambao wanaona kuwa labda huenda ripoti hii ya BBI ikawasaidia sana, haswa kwa wale wanamaliza hatamu zao za uongozi, hawa wakiwa gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, na ambaye amesema pia huenda akawania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na vile vile kuna gavana wa Kwale Salim Mvurya na vile vile yule wa Kilifi Amason Kingi, ambao hatamu zao zitakuwa zinafika ukingoni, na wengi wanadhania kuwa labda huenda pia wakafaidika kuwa mawaziri. Lakini ni hisia tu mbalimbali kutoka kwa viongozi na wakazi wa kaunti ya Mombasa. Tumepata hisia ya wengi wakiweza vile vile kupinga labda ripoti hii. Kunao wanasema kuwa itaongeza mzigo kwa wananchi wa Kenya, haswa ikilinganishwa kuwa kuna nyadhifa ambazo zimeongezwa, ilhali kuna wale ambao pia wanaunga mkono wakisema pia huenda vijana wakanufaika zaidi katika swala zima la BBI. Na labda tu niweze kupata maoni kutoka kwa baadhi tu ya wakazi wa eneo la au kaunti ya Mombasa tu, watoe maoni yao au hisia yao kuhusiana na ripoti hii ya BBI ambayo kwa sasa imezinduliwa. Tuanze na majina yako. Nitakushikia.
Thank you. My name is Dominic Makwai. Mimi ni mwenyeji wa Mombasa.
Lakini naona unapenda Kimombo zaidi ya Kiswahili.
Well, maybe I can use English, but according to my how I've understood after reading the BBI report, how I can see is that the report actually it never favored a common mwananchi. If you look at the document, you could find that it only favors those who are at the top. And the youths, particularly, I'm so bad out. When we waived, they say they can waive the help. But I want to say that there are some, even they had finished, they have no job, and they have not paid the help.
Na mtazamaji, kando na hayo maoni ambapo utayapata kwa kina ifikapo mwendo wa saa 1 ni kuwa Lensa Achieng ambaye ni mamake marehemu mtoto Pendo aliuawa na polisi akiwa na umri wa miezi 6 wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka 2017.
Ameomba wanasiasa kuwa na utu wanapoendeleza siasa zao na kukubali matokeo yanapotangazwa. Akizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa ripoti upatanishi, Achieng amewahimiza wanasiasa kuhakikisha siasa zao hazisababishi mzazi yote uchungu kama aliopitia alipompoteza mwanaye kupitia risasi.
A flower was uprooted from my garden and it can never be replaced. I can be given another person, but not the same person like Pendo. Kwa wanasiasa, sisi wana Kenya, mkikuja kwetu muuze siara zenyu, tupige debe, wale wenye tujashinda tukubaliane na mwenye ameshinda, tusongeshe Kenya yetu mbele. Na mnapokuja kwetu mchunge chenye kinatoka kwa ulimi yenyu, msifanye sisi youths tupigane na nyinyi mnaendelea mbele. We sema tu yako yenye uko nayo, tukubaliane nayo vile BBI tujisomee. Nikikubali nipige tick, nikikataa nipige X.
Na kiongozi wa dini Askofu David Oginde ameonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuingiza siasa hata kwenye mambo ambayo hayafai kuingizwa siasa kama katiba ya nchi, akionya kwamba wanasiasa huwa na kasumba kufanya hivyo ili kujinufaisha wenyewe bila kujali hisia au maslahi ya wananchi. Aidha, Askofu Oginde ameonya dhidi ya kuwachezea shere wananchi kwa kupigia debe sheria zinazowanufaisha kwa wakati mmoja na kuzibadilisha wakati wanaona hazina manufaa kwao.
That the spirit of national conversation has been with some of us for a very long time, well before BBI. This is because we have believed that unless and until we address the cancer that eats this nation, we will never have enduring peace. To continue with business as usual is to deceive ourselves. It is just a matter of time, and this country will one of these days explode to unquenchable flames. For this reason, we want to unequivocally laud the efforts that have been made by the steering team and by your leadership in addressing these issues. Your Excellency, we, however, have some very serious concerns. In this nation, we have developed a very dangerous tendency of politicizing everything. Even a very important matter as constitution making gets shrouded in political intrigues. That is why we are finding ourselves with laws that cannot satisfy the desire of the political class, but do not effectively address our national needs and aspirations.
Na mtazamaji, kwa mengi zaidi kuhusiana na uzinduzi wa BBI utakuwa unayapata mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo, ambapo utakuwa na mwenzangu Bwana Ali Manzu. Lakini nikikuacha ni kuwa katika makala Mirathi ya Siasa sehemu ya pili tunawaangazia baadhi ya viongozi wa jamii ndogo nchini ambao wamekuwa uongozini na changamoto tofauti. Miongoni mwao ni Richard Leakey ambaye aliwahi kuwa mkuu wa utumishi wa umma na pia katibu wa baraza la mawaziri wakati wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Makala kwa ukamilifu ni saa 1:30 siku ya leo jioni. Mimi naitwa Nicholas Wambua na kuaga panapo majaliwa, naomba tupatane kesho.